Warejeshe urithi wa mali za wana wa Mungu zilizotekwa. Tuna mali za Mungu ambazo zimechukuliwa. Kuna watu waliokuwa ni wacha Mungu wazuri, wamechukuliwa wameenda ulimwengu huko duniani. Kuna watu ambao walikuwa wanatenda kazi vizuri, wameenda huko. Tunatamani tuwarudishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna vitu vyetu, mali zetu ambazo zimetekwa na mwovu Ibilisi, tunatamani tuzirudishe. Zitarudi namna gani? Kanisani tunaimbia vyombo vya hivi. Mungu anasema yeye ndio mmiliki wa mali zote. Tunatamani tukienda leo, tukienda huko kwenye mabaa, safi, kuna miziki mizuri, mambo yanaendelea. Na sisi wenyewe ni wahusika wa huko, tunafurahi, tunasifia, lakini huku hali ni mbaya. Ila kwa sababu uchangiaji wa huku ni wa hiari zaidi. Uchangiaji wa kule kama una ushawishi kwa unakuwa ni nani, kwa sababu kama una manufaa fulani yanayoonekana katika ulimwengu wa mwili. Mstari wa kusimamia katika hiyo unatoka katika Mwanzo 14:13 mpaka 16. Mwanzo sura ya 14:13 mpaka 16. Mwanzo sura ya 14 mstari wa 13 mpaka 16, ambayo inasema, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyuma yake watu 318, akawafuata mpaka Dani. Hizi zilikuwa ni habari za Ibrahimu ambaye alikuwa anaenda kumwokoa ndugu yake Lutu baada ya kuwa ametekwa. Lengo la Ibrahimu ilikuwa ni kwenda kumwokoa ndugu yake Lutu ambaye alikuwa huko nchi nyingine. Alipoenda baada ya kumwokoa yeye Lutu, lakini ilikuwa kitu cha pili ni kurudisha urithi au amali zile ambazo zilikuwa zimefanyaje, zimepotea. Kwa Ibrahimu ni lazima atumie nguvu. Hivyo hata leo anatarajia kwamba vijana wasimame kwenye nafasi zao na kupambana kwa ajili ya afya, ulinzi, uchumi, uponyaji, mafanikio ya watu wengine pia. Kwamba kama Ibrahimu alienda kumwokoa ndugu yake Lutu, kwamba yeye alishakombolewa, lakini aliona kuna mtu mwingine ametekwa, akaenda kwenda kumchukua. Hivyo basi Mungu anaamini kwamba vijana pia wana nafasi ya kwenda kuwaokoa watu na kusimama kwa ajili ya afya za watu, kwa ajili ya ulinzi, kwa ajili ya kutetea uchumi, kwa ajili ya uponyaji pamoja na mafanikio ya watu wengine. Hayo ni matarajio ya Mungu. Mungu anatamani kuona kwamba tunaenda kuchukua urithi kutoka kwa adui zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tarajio namba tatu, kitu cha tatu ambacho Mungu anatarajia kutoka kwa kijana, anasema vijana wasikosee katika kufanya maamuzi ya kuoa au kuolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu pia anategemea hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba vijana wasifanye mistake katika suala zima la kuoa au kuolewa. Hii mstari wa kusimamia unatoka katika Mithali 5:18. Asema, chemchemi yako ibarikiwe wewe, nawe umfurahie mke wa ujana wako. Kwamba umfurahie mke wa ujana wako. Mungu anaamini kwamba vijana hawatafanya makosa katika swala la kuoa, kwa sababu wakifanya makosa hapa ndipo ambapo baadaye wanaweza wakaingia kwingine. Katika jamii tumeona kuna ndoa zenye migogoro, ndoa zinavunjika kila kukicha kwa sababu vijana hawakutulia wakati wa kufanya hayo maamuzi. Tunaamini kwamba kijana, unajua Biblia ilivyoweka mtego kwamba kila mke na awe na mume wake, alitaja mmoja mmoja. Huu mtego ulikuwa mzuri. Ingawaje ukienda kwenye population ya dunia wanawake wako mbele, wanaume tuko nyuma. Kwa hiyo alisema kila mtu na awe na mke wake mmoja, na huyu naye awe na mume wake mmoja. Huu mtego ulikuwa ni mzuri sana, kwa sababu angeondoa hiki mtego basi watu wangekuwa wanaoa wanavyotaka. Wakati niko chuoni tulikuwa tunasoma course moja inaitwa Comparative Religion, tulikuwa tunasoma Uislamu na nini. Nasema kwamba Mtume Muhammad alipokuja alikuta watu walikuwa wanaoa asubuhi, jioni anaacha. Yaani mtu anaweza akaoa sasa hivi hapa mkapishana tukakosea, nimegairisha. Kama Magufuli anapotumbua watu anakuchukua kwa mkuu wa mkoa, watu wakishangilia akashtukia sasa nimeahirisha, wewe unakuwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo watu walikuwa wanafanya hivyo, lakini alipokuja yule jamaa akasema hapana, tuwe na utaratibu. Oweni zaidi ya moja, lakini muwe na utaratibu. Lakini sasa sisi wa Kristo tunaamini kwamba mke wa ujanani ni mke ambaye pia atadumu milele kuliko mkikutana huko uzeeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa Mungu anaamini kwamba kijana ana nguvu na neno la Mungu linakaa kwa wingi ndani yake, kwa bila shaka hawezi kufanya makosa katika hatua hiyo. Kitu cha nne, vijana wao wasuluhishi wa matatizo katika jamii na taifa kwa ujumla. Hiyo ni hoja ya nne ambayo Mungu anategemea kutoka kwa vijana. Matarajio hayo ya Mungu kutoka kwa vijana. Anasema katika Mithali 1 sura ya 4, Mithali 1 sura ya 4 anasema huwapa wajinga werevu na kijana maarifa na hadhari. Huwapa wajinga werevu na kijana maarifa na hadhari. Kwenye jamii kuna migogoro mbalimbali inakuwa inatokea. Migogoro hii inaligusa kanisa, inagusa familia zetu na inagusa pia taifa kwa ujumla. Migogoro hii ipo ya kiuchumi, ipo ya kiroho, ipo ya kijamii, kiafya na kimwili kwa ujumla wake. Kwa katika migogoro hii Mungu anategemea sana kwamba kijana awe ndio msuluhishi. Kwa nini kijana anakuwa msuluhishi? Kwa sababu yeye ndio mmiliki wa kanisa. Yeye ndio yuko kanisani. Yeye ndio ambaye kakabidhiwa kwamba kijana una nguvu za kumshinda mwovu, kwa sababu neno la Mungu linakaa ndani yako kwa wingi, sio kidogo. Kwa anaamini kwamba vijana wanaweza kuwa wasuluhishi wazuri sana.
Lakini sasa hivi vijana sio wasuluhishi tena. Vijana sasa hatuko tena wasuluhishi. Ukitaka hapa toka na kanisani nenda huko, utakuta kwamba vijana sio wasuluhishi tena. Kwa sababu tabia tulizonazo kule ni tofauti. Hata Mungu leo angerudi, basi angetamani kwamba katika watu ukuaji hii section ya vijana aondoe. Uwe unatoka mtoto na uruka mzee. Kwa sababu watu nafasi ile waliopewa haitumii vizuri. Iangalie urefu wake kuanzia 18 mpaka 45. 18 mpaka 45 ni parefu sana. Wakati mtoto ana 0 mpaka 18 hapo 17 pointi zake. Lakini mzee ana 46 mpaka 60 huko na nini huko, lakini huko mbele unaweza kukuta mzee mtu anaweza kawa amechoka sana, lakini kijana ana umri mrefu sana. Sasa kama akiharibu, maana yake akiharibu kanisa katika umri huo ndo anaharibu kabisa, na akitengeneza anatengeneza kabisa, kwa sababu ana muda mrefu wa kufanya haya mambo. Lakini kijana akiharibu hapa, basi kwa vijana sasa hivi ndo hatuna tena masuluhisho, kwa sababu mavazi yetu, tembea yetu, tabia zetu, unyoaji wetu, yani tayari umemkana Mungu. Yani sisi tumekuwa mawakala wabovu. Hata tukipita huko mtaani tunasema sasa hapa, sasa vijana hii kuna shida gani? Kwa sababu unakuta mtu milegezo, tunavaa ngazi tatu. Sasa shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tutafanya nini? Mungu awasaidie sana vijana, atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niende tena kitu cha tano, kwamba Mungu pia anatarajia vijana walitumikie kusudi la Mungu la kuhubiri habari njema. Kulitumikia kusudi la Mungu la kuhubiri habari njema. Hiyo ni kitu kingine. Kwamba Mungu wakati Yesu anaondoka, wakati akiwepo pale, yeye alikuwa anasaidiana na wanafunzi wake. Wanafunzi wanamwambia Bwana hiki wanaenda kuomba kwa ajili nini? Bwana tusaidie. Hiki Bwana tusaidie. Hiki tumekwama mheshimiwa tusaidie. Hiyo nani yuko gerezani anamuuliza hivi, Yohana akauliza kule kwamba ni wewe yule au mwingine? Watu hawakuwa wanaweza kujitegemea. Lakini alipoondoka akawaambia kwamba mimi sasa mliokuwa mnanitegemea mnanishika mikono, naondoka. Mimi nawachia msaidizi Roho Mtakatifu. Huyo atapita na nyinyi. Atakuwa anawakumbusha pale ambapo mmesahau, lakini pia atawapa namna gani ya kuweza kuapproach watu, kuwasogezea watu hii habari ya Mungu. Katika Mathayo 28:19 anasema Yesu alipokuwa akiaga aliwaambia wanafunzi wake, aliwaachia wanafunzi wake kazi ya kuhubiri Injili, ambapo akisema kwamba yeye hayupo pamoja nao, lakini siku moja atarudi tena. Kwa aliposema nendeni ulimwenguni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Tazama mimi nanyi niko pamoja nao. Kwa hiyo hiyo kazi ya kuhubiri tuliachiwa vijana, lakini kazi ya kuhubiri wanafanya wazee. Vice versa is true. Kwamba tumepewa kazi, lakini kazi ile wanafanya wazee. Sasa sijajua watoto ndio wafanye, kwa sababu vijana hatuko tena kanisani, hawapo. Sasa nani atafanya kazi ya kuhubiri? Hawapo. Vijana sisi ndio tuna nguvu, tukisema sasa hivi twende Malinyi tukapige kule mkutano tuanzishe kanisa, vijana tuna nguvu. Hivi unaweza ukasema kwamba wazee ndio waende kule, mambo yatashindikana. Lakini vijana huo muda hawana. Vijana wana mahesabu kwamba niende Malinyi nikakae 1 wiki narudi na zero, au nitulie hapa nipate pesa kipi bora. Na ulimwengu wa mahesabu tunaangalia inako balance nyingi ndio unaingia huko huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haya ndio vijana jinsi ilivyo. Sisi ni watu wa mahesabu. Unaangalia faida na hasara. Ukiona faida ziko nyingi unaingia. Ukiona hasara ziko nyingi unaacha. Kwa mtu akipiga mahesabu haya, bora tuende. Kwa hiyo kuhubiri injili mtabakia kuhubiri wazee, vijana hawana habari. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ninaamini kijana ambaye ananisikiliza hapa anajua wajibu wake na ndio maana yupo kanisani. Haleluya. Kitu kingine ambacho ni cha sita Mungu anachotegemea kutoka kwa vijana, kwamba kijana ni lazima ampendeze Mungu. Kumpendeza Mungu. Kumpendeza Mungu maana ni kufanya yale Mungu ambayo anayataka na kuchukia yale Mungu ambayo hayataki. Huko ndio kumpendeza Mungu. Mungu akisema tunaelekea huku, tunaenda huko huko. Tunaelekea huku, tunaenda huko huko. Kwa kijana anategemea wampendeze Mungu. Hapo unaweza ukajisomea mwenyewe Kutoka 13:12, Kutoka sura 13:12 au Wakolosai 1:16. Utaweza kuangalia hapo. Kumpendeza Mungu kwa kijana ni kufanya mambo yafuatayo. Kuhakikisha kwanza unamwabudu Mungu, kwa maana kwamba unasali. Kwa sababu kumwabudu Mungu ni zaidi ya Jumapili, ni zaidi ya mikutano, ni zaidi ya utulivu huu. Kumwabudu Mungu ni kumtumikia katika kila hatua, katika kila kitu ambacho unakuwa unakifanya. Mimi naamini vijana walioko hapo ukimuuliza kila mmoja amenusurikaje mpaka yuko hapo, anaweza kukwambia. Kwa sababu tulipita huko kwenye nyakati ambazo pengine tungenazo na shetani, tungekuwa huko tusingerudi. Lakini neema ya Mungu imetuokoa, ameturudisha hapa. Tuliteleza huko, lakini Mungu bado akatutengenezea njia tukarudi tena kanisani. Kwa hiyo tunatakiwa tuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Ndio anachotegemea Mungu, si kitu kingine. Kitu cha saba, Mungu anategemea kijana awe sehemu ya familia ya Mungu. Familia tunasema ni kundi la watu ambao wenye uhusiano fulani unaoendana. Kwa familia ya Mungu kule juu yuko Mungu. Top juu sana yuko Mungu. Hapo wanafuata wengine wengine. Kwa kijana naye awe sehemu katika familia ile ya Mungu. Kama wakiambiwa kwamba Wale wa Mungu watoke mbele, unasimama. Kwa mfano tukisema watoto wa masika wasimame, utaona wamesimama watoto wa masika. Bwana Yesu asifiwe sana.